Katika maisha HUWEZI kumtawala mtu isipokuwa kwanza umetawala akili zake. Mtu yeyote ambaye anataka kumtumia mtu kwa faida yake, cha kwanza kabla hajaanza kumtumia atateka akili zake, ndipo aweze kumtawala huyo mtu na kumtumia anavyotaka. Hili jambo ni jambo ambalo linawezekana na ndivyo linavyofanyika ulimwenguni kote. Mabilionea wengi ukiwaangalia wamezungukwa na watu wengi wanaotawaliwa na wao kifikra, halafu baadaye kifedha. Kwanza wanawarubuni katika mambo madogo. La pili, wanaangalia jinsi ya kuwatumia kwa ajili ya kupata faida. Jambo hili limekuwa lina uhalisia katika mambo yote. Ukiangalia kwenye siasa, unaona pia watu wa namna hii wapo wengi. Unajua dunia inatawaliwa na watu wachache sana, yaani ni chini ya 5% ndio watu ambao wameweza kuwatawala wenzao. Kila eneo kuna watu wanaotawala watu na kuna watu wanaotawaliwa. Yaani kuna watu wanaotumiwa na watu na kuna watu wanaowatumia watu. Wewe upo kwenye kundi lipi? La kutumiwa na watu kutekeleza malengo yao, au wewe kuwatumia watu kutekeleza malengo yako? Duniani hakuna mambo ya kushindana. Unajua kwenye maisha kuna kupiga na kupigwa. Sasa usiseme tunapigana. Linapofanyika dili lolote lile, lazima awepo fala. Sasa wewe lazima ujiulize, wewe kama wewe, dili hilo linapofanyika, biashara inapofanyika, wewe ni fala au wewe ndio mjanja? Ukishagundua wewe uko kwenye kundi lipi, basi ng'ang'ania mahala panapokufanya wewe upate faida. Ukiona umekaa kwenye eneo la ufala, mwenzako ndo amekaa kwenye eneo la kupiga hela, mshituka mapema. Kwa sababu ukiangalia hata eneo, tuanze kuangazia katika kipindi chetu leo cha utalii wa fikra, tuangazie maeneo matatu. Eneo la kwanza ambalo tutakwenda kuangazia, tunaenda kuangazia eneo la kisiasa. Siasa, katika siasa za Kiafrika, watu wengi wanalalamika sana na kufika kipindi wanaona kama wametelekezwa, wameonewa, wamefanywa nini, lakini ukifuatilia by history of them unaona kabisa kuna kipindi walikuwa wanatumiwa na watu kwa ajili tu watu waweze kutekeleza malengo yao. Wanapokuja kushtuka kwamba wao hawapaswi kuwa kitega uchumi cha watu na wanaanza kuhangaika kujinasua, muda wameshapoteza. Lakini kosa sio la wale wanaotumia watu, kosa ni la kwao, kwa sababu hawakujua kwamba wao ni watu wa namna gani. Leo hii watu wengi unakuta alikuwa na gari, anaacha gari lake, anatumia hiki, anatumia hiki, anatumia vitu vingi, anatumia, anafirisika hadi kufirisika kwa ajili ya kutekeleza mipango ya mtu mmoja. Simaanishi siasa ni mbaya. Mimi mwenyewe ni mwanasiasa ambaye napambana sana ili kuweza kuhakikisha haki za watu zinaweza kutekelezwa ikiwemo na ya kwangu ndani yake. Lakini natumia akili nyingi sana kuweza kusimama na kupigania hiyo haki. Nashirikiana na wenzangu kwa mipaka inayotunufaisha wote kwa pamoja, kwa usawa unaolingana, kwa usawa linganifu. Tukija kuangazia, tukikaa hapo hapo kwenye siasa, unaona kabisa kwenye siasa kuna makundi yamegawanyika, kuna makundi matatu. Kundi la kwanza ni la watu ambao wanajitambua, wana nia ya kuongoza. Kundi la pili ni la watu wanaojitambua, wapo kwa ajili ya kusapoti mipango. Lakini kundi la tatu ni la watu ambao hawaelewi chochote. Wao wakisema hivi twende, wakisema hivi twende, akinunuliwa pombe sawa, jamani tumpigie fulani, yeye hawazi ampigie nani. Yeye alicho tayari ni kwenda kufanya kupiga kura sawa na alivyoelekezwa. Sasa sijui wewe uko kwenye upande gani? Unahitaji kuwa kiongozi? Unahitaji kusapoti kiongozi unayemwona anafaa? Sababu kama kuna mtu unaamini anafaa kuliko wewe au unaona anatosha, ni jambo la hekima kumsapoti. Lakini unamsapotije? Unasapoti bila wewe kuingiliwa, yani kupoteza sehemu ya unachomiliki au sehemu ya jambo ambalo kwako linakunufaisha. Vipi familia yako ikijua hicho unachokifanya inaweza ikakupa sapoti? Okay, tuhamie eneo labda la dini. Hata kwenye dini pia vile vile Wako watu wanafanya imani kama sehemu ya kitego tu, yaani kama maduka tu, kwamba ni kama duka amefungua duka mjini, au ni kama mtu amekosa jimbo la kutawala, amepata jimbo la watu 200, 300, 400, 500, 1000, 2000, 10,000, anatawala kwa namna ile, ameweka ufalme pale. Sasa haimaanishi Mungu ahubiriwi, anahubiriwa na anatangazwa, lakini ukiangalia misingi sahihi ya imani ya kimungu unaona kabisa watu wa namna hii wamekuwa mara nyingi wakiwakwaza watu na kurudisha watu nyuma, lakini misingi ya Mungu halisi anakuwa hahubiriwi, anakuwa anahubiriwa kwa propaganda. Yaani Mungu anahubiriwa kwa upande unaomnufaisha mtu mwenye malengo na hiyo uwepo wa hilo jambo. Sio kwamba nazungumza ili uache kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu unaipaswa kumwabudu asubuhi, mchana na jioni, iwe ni sehemu ya maisha yako, lakini lazima ufikirie kwa kina na kuchambua kwa kina, tunaendaje katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Cha kwanza, kipaumbele kiwe ni sheria ya Mungu mwenyewe kwenye kila jambo. Ukiona kuna mahala panakanyagwa, sheria za Mungu zinakanyagwa, basi kama mtu anaweza akakanyaga maagizo ya Mungu, haitakuwa vigumu kukanyaga haki zako wewe. Ziko nyingi zitakanyagwa, na kama zitakanyagwa, uko wakati unaweza ukaona haina haja ya kusali. Kuna watu wengi wameacha hata mambo ya ibada kwa sababu wamepigwa katika nyumba za ibada. Nimeshuhudia visa vingi sana kwenye nyumba za ibada. Wakati fulani nilishuhudia watu wanaenda kumchapa shekhe na viboko, wameandamana, wamemshika, wampiga fimbo kwelikweli, wanachapa fimbo. Sasa wanamchapa viboko na kesi imewekwa, yani ni taharuki katika mtaa. Lakini nimewahi kushuhudia kanisa, watu wanagombana, watu wameondoa madirisha, mtu amebeba mlango, mtu amebeba kinanda cha kanisa, kila mmoja ameondoka na chake. Kwa nini? Kuna jambo walilokuwa hawalijui, umefika wakati watu wamelijua, wamegundua kwamba kumbe hata unaye ni wale wale, naye ni mpigaji tu. Nini kifanyike? Watu wakaanza kuondoka na chake, kila mmoja na chake, na kutafuta pala pengine. Wewe upaswi kufika kipindi ufikie hatua hiyo. Ulichotoa kwa ajili ya Mungu kibaki ni cha Mungu, lakini wakati unapotaka kwenda kumwabudu Mungu, hemu chunguza haki za Mwenyezi Mungu ziko sahihi mahala hapo. Unakwenda unaona kabisa Mungu anatangazwa katika ujazo wake. Ni kweli yale aliyoagiza Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu. Unaposoma kama ni Biblia, soma Biblia yako takatifu, unaona yale yaliyoagizwa na Mwenyezi Mungu yote yanatendeka. Ukiona kwa ujasiri watu wanayakanyaga na wako tayari, kuna wakati mwingine wanasema hatuna namna, tunapaswa tubidi ufike wakati tuvunje sheria ya Mungu ili mambo yaende. Mahala hapo kama wameweza kukanyaga sheria ya Mungu pamoja na ukubwa wake alionao, ya kwako haitakuwa ngumu kuweza kuikanyaga. Haki yako itakanyagwa tu. Yako mengi usiyojua, ambayo hayo yote yanadhihirisha kwamba hapo wote ni wapigaji tu. Lakini kwa hiyo hilo linakutambulisha kwamba kuna watu ambao wanaotumia watu hata kwenye eneo la dini, lakini wako watu ambao wanahubiri Mungu na wanamtangaza Mungu, wapo kwa ajili ya Mungu. Angalia na mshirikishe Mungu aweze kukuongoza kuweza kujua na kutathmini wapi mahala sahihi pa wewe kwenda kuabudu. Ni nani awe kiongozi wako? Ni nani usimame naye? Ni nani umpe dhamana ya kukufundisha neno la Mungu? Kwa sababu usipolitambua hili, utafika kipindi utajuta, kwa sababu kama anashindwa kukufundisha yaliyo maagizo ya Mungu ambayo Mungu amemwagiza kufundishe, itakuwa ni ngumu sana kukufundisha kuhusu maisha ambayo hata wewe unayajua naye anayajua. Yale anayojua atakubania, na ikifika kipindi kama anakufundisha jambo ambalo yeye anahisi linamtia hasara au halimletei faida, jambo hilo hawezi kukupa ulijue, hata kama kwako litakuwa na faida. Tukija tukiangazia kwenye eneo la uchumi, eneo la uchumi, watu wengi wamekuwa wakifanya kazi na kulalamika kwamba mimi ninaonewa, bosi ni mnyonyaji. Ni kweli, unapozungumza habari ya unyonyaji, exploitation ni kitu ambacho ni sahihi sana.
Unyonyaji kwa wanauchumi ni swala la kawaida, kwa sababu unapofika kipindi unafanya biashara lazima upige hesabu. Unataka ufanye kazi kwa gharama ndogo ili upate faida kubwa. Unapopunguza malipo kwa wafanyakazi, maana yake kile walichopunguziwa kinakuja kwako. Unapokwenda kupunguza gharama kwa wakulima, vibarua mashambani, badala ya kulima heka moja kwa shilingi 100,000 au kwa shilingi 70,000, basi wewe ukaenda kumpa shilingi 30,000 ili inayobaki na baki mfukoni mwako. Na hiyo ndiyo kanuni ya mtu anayehitaji kupata fedha. Hata wewe ukitaka kupata fedha unahitaji upate watu walio tayari kufanya kazi kwa hela ndogo kwako ili wakuachie nyingi zibaki kwako. Kwa kila mtu anahitaji watu walio tayari kumfanyia kazi kwa gharama ndogo ili yeye abaki na fedha nyingi. Sasa unahitaji kuangalia wewe unafanya kazi kwa gharama, yani uko kwa ajili ya kuwafanyia watu kazi wanufaike kupitia wewe, au wewe unanufaika kupitia watu wengine? Hilo ni jambo la kuangalia sana. Lakini usiwe mtu wa kuwalaumu watu. Wakati mwingine unaweza kusema sasa tutafanyaje, tusiajiriwe? Kuajiriwa sio kubaya, isipokuwa ni jinsi gani unaajiriwa na kwa malengo gani. Kuna somo utaiona, nitaweka link hapa, utaiona kuna somo nimelifundisha hapa. Unapozungumza kuajiriwa, hasara mojawapo ya kuajiriwa ni kwamba muda wako yule mwajiri anautumia kwa anavyotaka na anautumia muda wako wote. Huwezi kufanya kazi zaidi ya masaa 24 kwa siku. Lakini ukiwa umejiajiri unaweza ukafanya kazi kwa siku moja hata masaa 80 au 100 au zaidi ya hapo. Kwa nini? Unaweza ukafanya kazi kwa muda mchache, kile unachokipata kama umeweza kuwanyonya watu 20, ambapo kila mmoja umemnyonya shilingi 20,000 ishirini au 10,000 10,000, hata 5,000 5,000 na ukamlipa 5,000, itakiwa ulipe 10,000, ukawanyonya 5,000 5,000, ukalipa 5,000 5,000. Maana yake kwa watu 20 unaweza ukafanya kazi na watu 40 wakajinyonya wenyewe kwa wenyewe na wakalipana wao kwa wao. Sasa watu 40 wakifanya kazi siku moja, maana yake ni wewe hizo kazi ulitakiwa ufanye wewe siku 40. Sasa umefanya wewe siku moja kupitia watu wengine. Na hiyo ndio kanuni ya watu wanataka kufanikiwa, lazima aangalie watu ambao watafanya kazi pahala pake. Sasa ukiwa umeajiriwa, wewe unafanya kazi pahala pa wengine, sio pahala pako. Na kama unafanya kazi pahala pa wengine, maana yake muda wako wote yule anahakikisha anauchukua wote, halafu yeye anakwenda kufanya mambo mengine na kuja kuangalia kidogo tu upo kazini au haupo. Basi jioni unapewa chako, unaondoka. Sasa huyo tunajua tunasema ni anawatumia watu kwa faida yake. Sasa wewe kwenye eneo la uchumi unatumia watu kwa faida yako au watu wanakutumia kwa faida yako? Lazima tujue kwamba kwenye maisha kuna kila mtu lazima ili aweze kutekwa au kuteka, akili yake ni njia kuu ya kuweza kuteka au kutekwa. Sasa wewe akili yako imetekwa au imeteka? Kutekwa kuna mambo mengi. Watu wanaweza kukurubuni kwa vikazi vidogo vidogo, wanaweza kukurubuni kwa njaa ya siku mbili tatu. Ufike wakati ukubali kwamba liwalo na liwe, kwa sababu unapofika wakati unang'ang'ania kupata maisha ya rahisi rahisi, siku zinakuja urahisi hautaendelea kuwepo. Hata nguvu ambayo leo hii watu wanaitumia kwa faida yao, itafika kipindi hata wao wataona hiyo nguvu yako haiwafai, kwa sababu unazalisha kidogo kinachotosha kukulipa wewe. Na kanuni ya utajiri tumesema ni unyonyaji. Wao wanataka uzalishe mara nne, yaani uzalishe cha kwako, lakini uzalishe cha kwake, uzalishe cha kwako, uzalishe cha kwake, uzalishe akiba yake, alafu uzalishe na mtaji pia. Sasa kama unazalisha cha kwako peke yako, unakuwa ni mtu wa hasara, hufai kwenye kazi. Kwa wanachopaswa kufanya ni kukuacha na kutafuta nguvu zingine zinazoweza kuzalisha maradufu ya kila anachotakiwa kufanya. Na vijana hawaji kuisha milele duniani. Wewe utazeeka, vijana wataendelea kuwepo. Sasa ukisha kuwa ni mtu ambaye unajua kuteka akili za watu, unaweza ukakomboa wakati uliopoteza ukiwa kijana, wakati mzee ukakomboa wakati wako.
Maana utatafuta watu wengi, wazee kwa vijana, watakukombolea muda ambao uliupoteza kwa wakati ambao ulipaswa kufanya mambo. Wao wakafanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja, alafu ukajikuta wewe wamekurudishia muda wote uliopoteza miaka 20. Sasa basi, lengo langu kuu katika somo hili ni kwamba lazima ufanye utalii kwenye eneo la ufahamu wako, kwamba ufahamu wako wengine wanaotumia au wewe mwenyewe unaotumia, na kama sio wewe unayeutumia, ni wakati wako kuangalia jinsi gani unaweza ukafanikiwa kutumia ufahamu wako. Ukiona imekuwa ngumu jinsi ya kupata kutumia ufahamu wako, unaweza ukapata moja kati ya vitabu hivi. Ukapata kitabu hiki hapa au ukapata kitabu hiki hapa. Hivi vitabu ni vitabu ambavyo vinaweza vikakusaidia sana. Halo, nitakupigia. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kwenye ule eneo, na kama utaona umeweza kufanya jambo, basi ni jambo la heri uweze kupata vitabu hivi. Vina mambo mengi sana ambavyo vimeelezwa kwa kina sana juu ya maarifa ya kufanikiwa katika maisha, lakini ni vitabu vinavyotia moyo ambavyo si tu vitakusaidia wewe, hata mimi pia vimenisaidia sana, kwa sababu sio tu kwa sababu nimeandika, lakini nimesoma sana vitabu vya wengine na kuchunguza na kufanya research ya mambo ambayo yamekuwa ni kikwazo kwa watu wengi ulimwenguni. Sasa basi, sijapenda nifanikiwe peke yangu, nikataka tufanikiwe wote, mimi pamoja na wewe tufanikiwe, na nina imani kwa pamoja tunaweza kuinuka na kufika kule tunakotaka kufika. Uwe na wakati mzuri.